Nikamwambia kuna vibanda maeneo ya wafanyabiashara, kwa utaniona maeneo hayo. Akaniambia basi sawa. Sasa mimi katika kuangaza huku na huku huku na kule nikamuona. Yeye kidogo bado ananitafuta. Nikamshtukiza, nikamshika mkono pa. Ah, umenistua. Nikamwambia pole. Samahani kwa hilo. Akaniambia okay, poa. Tafute sehemu tukae tuongee. Nikamwambia issue ya msingi sana. Nikamwambia eh, sawa. Katoka sehemu tukawa tunaongea. Sasa alichokuwa ananiambia ni kwamba yani sikutegemea. Na ni kitu ambacho kilinimea, maana ni kitu ambacho kilinistua ghafla. Kwa hiyo nikawa nina hamu au shauku ya kutaka kujua kwamba ni kitu gani. Akaniambia wewe usiwe na pressure, ni kitu ambacho kawaida sana. Nikamwambia basi sawa. Ndio tulipofika sehemu tukawa tumekaa, ndo akaambia bwana, nina shida. Shida gani? Nikamwambia nilikuwa nina shida na hela. Kuna kitu nilikuwa nimekopa. Kwa hiyo hela nilikuwa sina. Nilikuwa nalipa kidogo kidogo, dakika mwisho hali ikawa ngumu. Kwa hiyo nimeshindwa kulipa. Nikamwambia sasa kama ni hivyo mama, usingenipigia, ungeniambia tu kwenye simu. Unaanza kunipa pressure, unanitia stress, yani wanafanya niwe na shauku kutaka kujua ni kitu gani cha msingi. Akaambia ndio hiyo. Nikamwambia basi sawa, shilingi ngapi? Akanitajia mpaka bei, nikamwambia okay poa, haina noma.
Kwa shilingi ngapi?
Maximum kwa kama 18 hivi. Kitu kama hicho. Na sikutaka kujua kwamba ni kitu gani alichochukua. Kwa hiyo nikaamua nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikifika nyumbani nitafanya muamala, nitakutumia. Akaambia basi poa. Nikamwaga, tukaagana pale, nikampa nauli akaenda nyumbani kwao, na mimi nikarudi zangu. Nilipofika nyumbani sikutaka kupoteza muda. Nikafika nyumbani, nikaingia ndani, nikachukua hela, nikampigia, nikamwambia nakutumia sasa hivi. Akaniambia poa. Basi sikuchukua muda sana nikamtumia. Baada ya kumtumia akaniambia nimeiona, nikamwambia basi poa. Baadaye nikamwambia fresh. Kakaa mida ya usiku, ilikuwa ni usiku sana, akanitumia text. Hey, nikashangaa vipi, mbona usiku na haijai kutokeaga hivi? Nikachukulia kawaida, nikamjibu vipi? Akaniambia poa. Wapi hiyo? Nikamwambia niko nyumbani. Okay, sawa, nimekumisi. Nikamwambia kawaida, kwani tumeshatoka kuonana? Nikamwambia kwani kumisi mtu sio hata kama umemuona sasa hivi na unaweza ukammiss pia muda huo huo. Kama salamu, unasalimiana naye mchana, asubuhi, mchana utasalimiana naye tena, usiku pia itabidi usalimiane naye. Popote utakapomuona lazima mpeane salamu. Nikamwambia sawa, nimeelewa. Wakati huo sikujua anachati na nani, kwamba mawazo yangu yote nilikuwa najua kwamba anachati na nani, na yule mwanamke. Sawa. Akaambia basi poa, lini nitakuwa na muda? Nikamwambia muda, mimi siku zangu ndo kwa Jumatano kwa Jumapili ndo naweza nikawa free. Akaambia basi tenga siku moja hapo uje. Nikamwambia sawa, wiki ijayo tuachane na wiki.
Yaani wewe ndio uende.
Nikamwambia wiki ijayo tuachane na wiki hii. Akaniambia poa. Usiku mwema. Nikamwambia poa na kwako pia. Mimi nikalala, sikujua yeye naye kule kujua kilichoendelea kama alilala au vipi. Sasa asubuhi nikamtafuta, vipi, umeamkaje? Akaniambia poa, mzima mzima. Nikamwambia Jumatano wiki ijayo ndo nimekwambia nakuja. Umeniambia wiki ijayo? Nikamwambia eh. Mimi? Nikamwambia eh, Jumatano nakuja ya wiki ijayo. Akaambia basi sawa. Yeye mwenyewe hakuelewa. Basi baada ya hapo siku ikawa tunazidi kwenda nini, tunapiga story, tunachati, tunawasiliana hivyo. Siku ya siku ilipofika nikampigia simu, nikamwambia niko maeneo hapa kazini, lakini sijaingia kazini, ila ndo nataka nije huko. Akaniambia poa tu, njoo. Ukifika maeneo alinitajia jina, nipigie. Nikamwambia sawa. Nikapanda gari mpaka pale. Nilipofika nikakutana na machali fulani, watoto wacheza cheza mpira.
Nikamuita mmoja wapo, nikamwambia vipi fresh, nikamwambia samahani nataka kujua sehemu fulani napita. Jina kidogo lilinitoka. Nikamwambia subiri kidogo, nikatoa simu nikawa na check message. Katika message alizonitumia, nikamwambia nilipoiona nikamwambia nataka kujua kwa mzee fulani, akaniambia ah, napajua. Nikamwambia kanipeleka. Mtoto kwanza akaangalia wenzie kwa kucheza mpira, afu akasema sawa twende. Kweli akanifikisha mpaka pale. Akaniambia ndo hapa, nikamwambia basi sawa. Akataka kuondoka, nikamwambia subiri kwanza. Nashukuru kwa kunifikisha. Nikaingia mfukoni, nikatoa shilingi 2000 nikampa. Akarudi akaniambia asante bro, nikamwambia poa. Baada ya kukaa kaa pale nikasema sasa ngoja nichukue simu nimpigie. Sasa kabla sijampigia simu, sawa, nikashangaa kwamba namuona mtu anatokea mbele ya kule, yani kwa mbele yangu. Sasa wako wawili wanapita njia ile ile niliyopo mimi. Kabla sijamuita naye akaniona. Akaniambia, umefika muda gani? Alafu moja nipigia simu. Nikamwambia mimi ndo nimefika muda si mrefu hapa. Nataka nitoe simu nikupigie, nashangaa na kuona tumeonana. Akaniambia sawa, ngoja basi twende hivi. Alafu narudi yote. Nikamwambia sawa. Basi mimi nikatoka zangu tukaenda wote. Akanitambulisha, akaniambia bwana rafiki yangu. Akamtambulisha sana rafiki, akamwambia bwana, sasa yule rafiki yake mimi kanitambulisha yule ni rafiki yake, alikuwa ni wa kike mwenzie. Sasa ilipofika zamu ya kunitambulisha yule mwenzie kumtambulisha kwangu, akamwambia kwamba huyu ni mtu ambaye nina mahusiano naye. Akaambia kwamba huyu bwana na huyu naye rafiki yangu, kwa wote nyinyi marafiki zangu. Mimi nikamwangalia usoni, nikamwona mtu ambaye hakutaka yani mtu ambaye ni kama atabasamu fulani ambao la kunificha, kumficha mwenzie asijue. Nikaelewa. Tukafahamiana kwa majina nini. Sasa tukaenda mpaka dukani, mimi nikawasubiri kwa pembeni. Wakachukua vitu walivyokuwa wanachukua, wakarudi. Tukarudi wote mpaka ndani, mpaka kwao. Akaambia bwana, nyumba ambayo tunakaa ndio hii hapa, lakini nyumba ni ya kwetu ila imepangishwa na wapangaji. Kwa hapa akanionyesha mpaka chumba ambacho wazee na chumba kile kule, mimi ndo chumba changu hiki. Akaambia nashukuru kwa kupajua. Ndio pale ukumbini kulikuwa hamna watu. Basi tukaingia mpaka ndani, akakaribisha, tukakaa, tukawa tunapiga tukazungumza hapa na pale. Akaambia unakunywa nini? Kama mimi ukinipatia maji tu itatosha. Nikamwambia serious? Nikamwambia eh. Chakula? Nikamwambia chakula haina haja, sababu maji tu, kwa sababu kwa nilikotoka kwenyewe nimegusa gusa, kwa sina njaa. Akaniambia sawa. Unakunywa maji gani? Nikamwambia ukiniletea uhai ya moto lakini. Akaniambia basi sawa. Kweli akafanya hivyo, akaenda akanichukulia dukani, akaja nayo. Baada ya muda akanambia vipi leo hatuwezi tukarudia? Nikamwambia kurudia kitu gani? Mbona kama unaongea kwa mafumbo?
Rafiki yake alikuwepo
Muda huo rafiki yake alikuwepo, yeye nilikuwa naye. Nikamwambia kitu gani mbona unaongea kwa mafumbo? Akamwambia wewe ni mtu mzima tayari ushaelewa.
na rafiki yake anasikia hivyo,
Muda huo rafiki yake alikuwa na headphone, alikuwa anakula music, anasikiza music.
na mara nyingi mkawa mnanong'ozana,
Kwa sababu tulikuwa tumekaa karibu. Basi nikamwambia sawa, lakini mimi naweza kuwa nimeelewa, nimeenda akili yangu imeenda mbali zaidi tofauti na ulichomaanisha wewe. Akaambia inawezekana hicho ulichomaanisha wewe ndio nilichokifikiria mimi.
anakujibu.
Nikamwambia sawa, lakini unajua mimi nimefikiria nini? Akaambia mimi najua ulichofikiria. Kipi? Kwamba nataka turudie game. Nikamwambia ndio kitu ambacho kilichokuja kwenye akili yangu haraka haraka, fikiri ni kipi? Akaambia sawa. Kidogo akamfuata rafiki yake, akamwambia bwana, kuna mgeni hivi na hivi. Alijua jinsi ya kumwambia, maana alimuita kwa pembeni. Basi rafiki yake akatoka, ila akaambia kwamba nitakupigia simu baadaye tuonane mida jioni. Akaambia poa. Alipotoka akarudi ndani, tukawa tunaendelea kukaa nini, kuzungumza, mara hivyo yani hisia zikanijia, nikajikuta sasa nina hamu ya kutaka kuingiana naye. Basi nikamwambia bwana, basi fanya hivyo. Akaambia sawa.
Na muda huo katika hali ya yani baada ya yule mzee kutoka, yani nguo alizozivaa hapo awali tulivyokuwa wote watatu zilikuwa ni kawaida. Ya baada ya mzee kutoka alitoa moja hapo akabaki na moja ambayo ilikuwa ni upande tu wa kanga, ni kama kunitamanisha au kunitega. Basi mimi ikabidi shindwe tena kujizuia, nikajikuta nikaingiliana naye. Baada ya kumaliza tukarelax, tukawa tumepumzika pumzika, mara tukashangaa mlango unagongwa. Nikamuuliza, akawa ananiangalia, sijui ni nani. Akaenda kumfungulia mlango. Muda huo yani nilikuwa yani niko tu na boxer, yani sijavaa zaidi ya boxer tu. Na yeye muda huo alikuwa akajifunika tu kanga ambao kavaa rubega. Yeah. Hakuna kufungua mlango, nikashangaa mtu kama kastuka hivi afu kaachia mlango ghafla. Alafu sasa nikawa nasikia sauti ya kiume pale mlangoni, namuuliza, vipi mbona unastuka? Kuna nini? Akaambia hamna. Basi nipishe niingie. Akaambia unaweza kunisubiri kidogo? Akaambia unanipangiaje kitu kama hicho wakati ndani mimi ni kwangu? Sasa maneno nikawa nayasikia, ndio nikawa namvutia picha kwamba huyu ni mtu wake au ni nani yake. Nikawa na ile shauku kutaka kujua kwamba huyo ni nani yake. Umeona?
Kwa sababu na wewe tayari ushajiona ndo mwenye nyumba mule ndani.
Sasa ikabidi tu nitulie, nisikilize tu, niangalie picha inaendaje. Mara nikaona mwanamke akasukumwa kurudi nyuma, alafu mshikaji akaingia ndani. Alipoingia ndani akanikuta mimi niko na boxer tu. Mimi sikustuka sababu najua kwamba yule si mtu wangu na yule sikujua ni nani yake. Yeye akinishangaza baada ya kumuona kwamba kastuka, kamsukuma. Nikataka kuja juu kwamba kwa nini unamsukuma mpenzi wangu? Wewe kama nani? Lakini hayo yote nilikuwa ni mawazo yani yanafikiria kichwani. Lakini nikaona hapana, ugomvi sio mzuri. Mshikaji aliniangalia kwa muda mrefu sana, kisha akamwangalia yule mwanamke. Akamuuliza huyu ni nani? Akashindwa kujibu. Yule mshikaji akawa anamuuliza mwanamke huyu ni nani? Akashindwa kujibu. Akamuuliza tena, nimekuuliza huyu ni nani? Akamwona kama anasuasua kwenye kuongea. Akampiga mbele yangu. Mimi nikaona hapana, sio kweli. Nikamwambia bro, samahani. Akamwambia yani wewe ndo tulia pale pale ulipokaa. Usipige, usiende mbele au usifanye chochote. Kaa pale pale, rudi pale pale ukae.
Na wakati huo ulikuwa umekaa wapi?
Ndio nilikuwa nimekaa pembeni ya kitanda, yani kwa pembeni. Nikamwambia huwezi kuniamrisha kama, nikamwambia kwamba huwezi kuniamrisha kama hivyo kwa sababu huwezi, huna mamlaka kunipangia mimi kipi cha kufanya. Akaambia unajiamini sana. Hivi unajua huyu ni nani kwangu? Nikamwambia sitaki kujua na wala haijalishi. Sababu ungeuliza kiustaarabu, sawa, mimi hata mimi ningekujibu kwamba mimi nani yake kwake. Nikamwambia kuwa mpole niwe mpole, twende sawa. Kaona anazidi kuja juu. Nikamwambia kwamba kumbe bado hujanifahamu. Kwamba mimi mwenyewe ni mkorofi zaidi yako, ila ni mpole wa ukiniona hivi nini natembea usoni, ni mpole wa sura mwenyewe, sio mpole wa macho. Yaani mkorofi zaidi yako. Akaambia okay sawa. Wewe ni nani yako? Nikamwambia huyu ni mpenzi wangu. Una uhakika? Nikamwambia yeye. Mahusiano yenu yameanza toka lini? Nikamwambia ni muda sasa. Tukaribia kumaliza na mwezi mpaka sasa, mwezi na kitu kama hivyo. Nikamwambia na ndio umeamua leo kuja kwangu? Nikamwambia sio nimeamua, ndio nimekuja yani. Sababu yeye alikuwa ananijibu short, ananiuliza yani ananiuliza maswali ya short. Kwa na mimi namjibu kishort short. Akaambia sawa, mimi huyu ni mke wangu, nimemuoa na nina cheti cha ndoa kabisa. Nikamwambia unasemaje? Na akaniambia ndio hivyo, na hii nyumba ni yangu, chumba ni cha kwangu. Nikamwambia una uhakika unachokiongea? Akaniambia eh. Nikamwambia sasa mbona mimi huyu aliniambia kwamba yeye hana mtu, kwamba yeye yupo yeye, yani yuko single, hana mchumba, hana bwana, na anaishi kwao na hii nyumba ni ya kwao.
Akaambia sasa huyu kakudanganya. Hapa sio kwao. Hii nyumba tu tumepanga na ni mke wangu. Akafunga mlango na funguo kwa ndani, afungua kati ya mfukoni. Niliona vile na mimi nikachukua suruali yangu nikavaa, nikachukua na vesti nikavaa.
Kuna mambo yanaanza kubadilika, mke wa mtu.
Yeah. Akachukua akaingia kwenye kabati, akatoa kadi ya ndoa, akaniambia shika hiki cheti cha ndoa. Kweli cheti kina jina lake, jina la mshikaji. Nikamwangalia mwanamke, yaani nikashindwa mpaka kumpatia pose kwamba ni kitu gani ambacho yani nimfanye kwa haraka haraka. Lakini nikaona kwa tu nimalizane kwanza na huyu, huyu nitakuja kumalizana naye baadaye. Nikamwambia kwa hiyo bro, ndio ishatokea hivyo. Tushagonganishwa magari. Kwa umemuoa, nilipokutana naye kwa mara ya kwanza na nilimhoji yote hayo na hakuniambia kama ni mke wa mtu. Akaambia sasa mimi cha kukusaidia sina. Sawa. Ila kuna kitu kimoja inabidi tuongee. Nikamwambia kitu gani unachotaka kuongea na mimi? Akaambia usijali, ni vitu tu vya kawaida, wala usiwe na pressure. Nikamwambia siwezi, yani lazima niwe na pressure kwa sababu inabidi nijue ni kitu gani ambacho unataka kuongea na mimi. Akaambia tutajua tu.
Na wakati huo yani mnaongea kistaarabu kama hivi hivi unavyohadisia sasa hivi.
Ya, wakati huo tunaongea kistaarabu baada sasa kujua kwamba huyu ni mke wa mtu na yule mshikaji kashajua kwamba mke wake, kwamba hakumwambia kwamba yeye ni mke wa mtu. Unaona? Kwa mshikaji inabidi naye mpole baada ya kujua kwamba mke wake alimdanganya mimi bila kuniambia ukweli kwamba yeye ni mke wa mtu, kwamba angeniambia ukweli kwamba ni mke wa mtu, kwa nisingekuwa hata na ile nguvu au ile mood ya kusema kwamba eti licha kwenda kwake kutembea naye tu, kuwa naye tu mahusiano ya kimapenzi ingekuwa ni ngumu kwa sababu ni mke wa mtu. Na pia cha pili kwamba nisingekuwa na nguvu hata ya kwenda kwake. Basi baada ya pale akashika simu na akawa na kuna watu akawa anawasiliana nao. Baada ya kuwasiliana nao nini, akaambia mnakuja kama muda gani? Maana nataka mje sasa hivi. Akaambia ikiwezekana, kwa sababu aliweka loud speaker nilikuwa nawasikia. Mzee akaambia ikiwezekana basi ngoja tupe kama dakika kadhaa afu tuangalie nini cha kufanya tutakuja. Akaambia poa. Basi tukakaa hapa, yeye akakaa kwenye kochi, nikaambia kaa hapo hapo kitandani. Mwanamke naye akaambiwa kaa hapo hapo kitandani. Haikuchukua muda sana, basi watu wakaja kushangaa mlango unagongwa pale, kwa sababu walikuwa wanapajua. Baada ya hivyo kichoendelea hapo sasa hivyo yani.
Hao watu walikuja na ilikuwa katika maongezi gani sasa? Maana alikwambia nikuombe kitu kimoja, na hicho kitu alikwambia labda ni kitu gani kimoja, au ndo ugeni huo na mkao ndo ameshakwambia labda ni kitu gani ambacho anataka kukuomba?
Kuniambia ila baada sasa ya kufika wale watu ambao walikuwa wanawasiliana nao, naona wengine walikuwa wamevaa yani kanzu tuseme kama mashehe hivyo, mashehe na watu wengine wengine nini. Akaambia cha kwanza huyu, kabla ya kwanza, akaambia cha kwanza mimi nataka nikukabidhi mwanamke. Nataka nikukabidhi mwanamke awe wa kwako. Basi akatembea naye awe wa kwako. Lakini sikukabidhi tu hivi hivi. Lazima kuna kitu kitakilipia tu. Nikamwambia nitakilipia kitu gani? Kwamba nimlipie mwanamke au nikulipe wewe au vipi? Akaambia mimi ndo najua na mimi ndo mwenye maamuzi. Kwamba naweza kufanya chochote muda wowote saa yoyote, na kwa sababu uko kwangu naweza nikakuitia hata mwizi. Nikamwambia kuniitia mwizi itakuwa ni ngumu. Huwezi ukaniitia mwizi tukasema mwizi kwamba eti nimeiba. Okay, kipi nilichoiba? Una ushahidi kwamba nimeiba? Una kitu chochote cha kulichonikuta nacho kwamba mimi nimeiba? Kama una ushahidi nionyeshe kitu nilichokiiba. Umeiba mke wangu. Kama mke wako sijamuiba. Ningemuiba usingemkuta hapo. Ningemkuta kwangu. Akamwambia mbona majibu sana unajikuta unajua sana. Nikamwambia hamna, yani kutokana na swali lako uliloliuliza au kitu unachotaka kuniambia, kama mimi ndo nakutolea maelezo jinsi kilivyo. Nilikuta nimekuibia kitu nimekuwekea mfukoni au nimekiko kwangu, nikasema sawa nimekuibia.
Siwezi nikaiba kitu ambacho kipo kwako. Akaniambia basi. Mbe kijana unajikuta unajua sana. Tutasubiri. Nitakuonyesha kitu. Ngoja tukufanye kitu. Akaniambia kitu gani? Akamwambia mimi tunajua usinipangie huko kwangu. Akafuata wale wenzia akanong'ozana nao, akatoka nje. Tena alitoka ni mmoja, sababu alikuwa kama watu watatu hivi na yeye wanne. Sasa akatoka mmoja, sikujua akaenda wapi. Haikuchukua muda sana akarudi. Na kwa baada alivyorudi, alirudi kama na kibahasha fulani hivi, sikujua ndani kwa kuna nini. Kwa baada ya hapo basi fika muda ya tamati wakaniachia, kaondoka.
Hapo sasa bwana nani jina? Lajim. Sasa tunataka tufahamu Lajim, ilifika tamati wakakuachia. Walikuachia na mke, mwanamke yule, au walikuachia kwa jambo gani ambalo lilikuwa limeendelea kati ya hapo? Tunataka tufahamu. Walikupiga, walikufanyaje? Tunataka tufahamu. Walikuachia kwa wema tu ukaondoka zako kirahisi tu?
Yani aliniambia kwamba sawa, mimi nakupa uondoke naye, nenda naye, lakini nitakuonyesha kwamba vijana mnajifanya mnajua sana kutoka na haki za watu, maana ukiona kizuri kimeumbwa ujue kimegharamiwa. Kwa hiyo baada ya kuniambia kwamba nitakuonyesha, nikawa sana ile hofu. Nikaambia basi sawa, na mimi kwa kujiamini, kwa kumuonyesha kwamba najiamini, basi sawa, tutaona kati ya mimi na nani atamuonyesha mwenzie. Akaniambia sawa kijana, unajiamini sana. Nikamwambia ndio hivyo. Basi katoka naye, akapewa na nguo zake mwanamke, kaondoka naye. Lakini baada ya kufika nyumbani sasa nikawa na ule msongo wa mawazo.
Sasa yule mwanamke ulikuwa unaongea naye labda, au aliongea kitu gani baada ya tukio lolote kutendeka pale ndani?
Huyo mwanamke aliambiwa asiongee chochote, akae kimya mpaka pindi atakapomaliza maongezi. Kwa hakuongea chochote. Na kila alikuwa akitaka kujaribu kuongea, anaambiwa usiongee, kaa kimya. Kwamba tunamalizana na mtu wako tuliokuta naye. Hivyo yani.
Ulipokuwa umetoka naye sasa pale wamekuachia, wewe wamekuachia na wamekuachia pamoja na yule mwanamke uondoke naye. Sasa tunataka tufahamu ulivyoondoka na yule mwanamke kufika labda nyumbani au huko njiani ilikuwaje?
Hakuna chochote kilichonikuta mpaka sasa, na sijajua kipi kitanikuta mpaka siku zinazozidi kwenda, sijajua kitu gani kitakuja kunitokea siku za mbele. Ila huyo mwanamke niko naye.
Mwanamke upo naye na maana?
Bado niko naye. Hivyo yani. Nikae naye kwa sababu alikuwa hana sehemu ya kwenda. Unaona, na mume wake alishasema kwamba hataki kumsamehe, baki huko huko, na ukiangalia kweli hana pa kwenda, hana biashara kusema kufanya, na kwao kwenyewe anafikiria ataendaje. Na hata akienda hajui ataenda kuwajibu nini. Basi ikabidi mimi nikae naye kwa sababu nilishampenda, unaweza kusema tulishapendana. Na yeye hata nilipomuuliza kwa utalizia kukaa na mimi, kuendelea kuishi na mimi, akaniambia sawa, kama nakupenda na unanipenda, sawa, tuishi wote. Basi tukawa tunaishi mpaka sasa, tunaishi naye, niko naye mpaka sasa hivi.
Kwa sasa hivi umeamua kutoa kitu ambacho kipo moyoni mwako na mkasa ambao umekutokea. Unahisi kwa mfano sasa hivi hakasikia umetoa hii kitu, umesimulia, umehadisia, watu wamefahamu kitu ambacho kilitokea kwenye maisha yenu, labda majirani pia wakaona. Sasa tunafahamu itakuwaje? Umemwambia kwamba lazima mimi kitu lazima kimenisumbua sana katika moyo wangu.
Kwamba kumwambia ni mwanamke au mwanaume au mwanamke au
Yaani kuanzia mwanaume na kuanzia hadi wewe mwanamke ambao sasa hivi upo naye, anaona hiki kitu sasa hivi hatajisikiaje unahisi? Na unahisi wewe utamwambiaje sasa hivi? Ujumbe labda unaweza kumwambia.
najua cha kwanza hatojisikia vizuri, lazima atajisikia vibaya, atamind. Lazima ataleta complain. Ila yani nimefanya hivi Si kwa kumaanisha kwamba nina nia mbaya, sawa, au najisifu kwamba eti kashindwa kunifanya kitu mpaka sasa na tunamaliza wiki ya pili, kwamba kashindwa kunifanya kitu mpaka sasa na hakuna chochote alichokifanya kwangu nikakiona. Ila mimi cha kuwashauri kwamba kabla hujatembea na mtu au yaani hujaingia naye kwenye kimapenzi na mtu, sawa, mchunguze, si mke wa mtu au hana mtu. Ukishabaini hivyo kwamba unajua kabisa yuko single nini, kwamba kila kitu kiko clear, basi sawa, unaweza kutembea nao. Kwa hiyo cha kuwashauri wa vijana wenzangu, tujichunge sana wake za watu. Yeah.
Haya, Rajim kaongea vitu vingi na kafunguka vitu vingi, na hususan hili jambo la watu wengi tunaona huwa inawatokea katika jamii zetu za Kiafrika, jamii zetu za sisi. Ni kwamba mtu tu unakuta anaanzisha mahusiano bila kujua hayo mahusiano, huyo mtu ambaye ameanzisha naye mahusiano nyuma yupo nani au alikuwa na nani. Yaani lazima uulize kwanza, upo na nani, ulikuwa na nani, na hata kama akisha kujibu lazima umwambie, yaani lazima ufuatilie kwamba, kwa sababu wanakwambia mke bora lazima ujue background ya family, background ya maisha yake, kwamba familia yake ipo vipi na nini, ndipo utapojua mwanamke bora wa kuishi naye. Hata kwenye mahusiano pia tunaamini hivyo, lazima uangalie background ya huyo mtu ambaye unaanzisha naye, so unakurupuka. Lakini kilichomkuta Rajim huyu kijana ni jambo ambalo kama hilo ambao mlisikia nyinyi wenyewe, hususan ambao mnatusikiliza sasa hivi mwanzo mpaka mwisho, nadhani mtakuwa mmeelewa kwa makini zaidi kuhusiana na hili tukio ambalo limetokea. Hii ni Foxe TV na hii ni HardMoverments na mimi ni Aled Josia. Thanks. Asante pamoja kwa kuwa pamoja nasi, na wewe ambao hujasubscribe basi subscribe ili upate matukio yote ambayo tunaachia hapa Foxe TV. Asante kwa kuwa pamoja nasi.